وفي مسجد أبو الخير هنا أم القرى يبقى كنور في الدجى يسري. مع الآيات والذكر وفي مسجد أبو الخير هنا أم القرى يبقى كنور في الدجى يسري. هنا انطلقت قوافلنا مع القرآن في الفجر وكم شهدت محارم.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwasilu fi durusi al-lughati al-arabiyya. Tunaendelea katika darasa za nahwu mustawa wa pili, lesson au halqa ya 22. Halqa hii tutazungumzia jina la pili au aina ya pili ya majina ambayo yanairabiwa kwa hurufu. Tulianza kusherehesha katika darasa iliyopita jamu al-mudhakkar salim ambayo ni wingi wa wanaume, na hii inairabiwa kwa hurufu, kwa wau katika hali ya rafa, kwa ya katika hali ya nasb au jar. Na pia almuthanna ambayo tutaizungumzia leo, hali kadhalika. Almuthanna ni uwili na sio wingi. Uwili kwenye Kiarabu kuna umoja na uwili na wingi. Hasa wingi tulizungumzia katika darasa iliyopita. Katika darasa hii tutazungumzia uwili ambao pia majina ya aina kama hii yanairabiwa pia kwa hurufu. Definition yake tunasema kullu lafdhin au huwa lafdhun dalla ala ithnaini au ithnataini biziyadati alifin wa nunin ala mufradihi fi halati rafa au ya'in wa nunin fi halati nasbi wal jar. Ni kila tamshi au jina, ni kila tamshi au hata ukisema ni kila jina, kwa sababu hapa tunazungumzia majina peke yake na sio vitendo. Ni kila jina ambalo hujuilisha wawili, hujuilisha wawili, sawa ikawa ni wanaume au wanawake, au ni vitu viwili vyenye sifa ya kike au vyenye sifa ya kiume, kwa kuzidi alif na nun mwisho wake katika hali ya rafa. Yani jina ambalo linajulisha uwili linakuwa linazidishwa alif na nun mwisho wake katika hali ya rafa, ikiwa ni katika hali ya rafa, likiwa marfu, unachukuliwa mmoja wake, inaongezwa alif na nun, ndio inakuwa muthanna, inakuwa uwili. Au ya na nun ikiwa ni katika hali ya nasb au ya jar. Katika hali ya nasb ikiwa ni mansubu au majrur huongezwa ya na nun, alif na nun ni katika hali ya rafa kama tulivyotangulia kusema. Kwa hiyo tunaliona kwamba jina la muthanna linakuwa linabadilika, mara nyingine inakuwa kwa ya alif na nun na mara nyingine kwa ya na nun, kwa sababu hii ndo mahalul i'rab, ndo sehemu ya i'rab. Kama ilivyokuwa majina ya kawaida hubadilika haraka, fatha, kasra, dhamma, hapa inabadilika ni hii ya na alif. Nun inakuwa katika hali zote, lakini inabadilika ni hii ambayo ipo kabla ya nun, ima iwe ni alif au ya. Na hukumu yake, hukumu ya muthanna katika i'rab manake yurfa'u bil alif niyabatan an dhamma, inakuwa marfu'un kwa alif. Zain, inakuwa alama ya rafa ni alif, ambayo inakuwa alif hii inachukua kazi ya dhamma au inakaa sehemu ya dhamma, kwa vile dhamma haipo ambayo ndo asli katika i'rab ya rafa, kwa vile hapa haipo basi inakaa nafasi yake alif. Wa yunsabu wa yujarru bilyai niyabatan anil fathati wal kasra, na muthanna inapata nasb na inapata jar pia kwa ya. Ya hii inakuwa inachukua nafasi ya kasra katika hali ya jar, na katika hali ya nasb huchukua nafasi ya fatha, au kwa lugha nyingine tunasema inakuwa ni niaba, inakaa kwa niaba ya fatha katika hali ya nasb, na inakuwa kwa niaba ya kasra katika hali ya jar katika majina haya ya muthanna, kwa vile hayaingii kasra wala fatha, au hayairabiwi kwa kasra wala fatha wala kwa dhamma, hayairabiwi. Hata kama ukaona mwisho wake kwenye nun kuna kasra, basi hiyo kasra si mahali ya i'rab, sio ambayo inayozingatiwa. Kinachozingatiwa ni herufi ambayo ipo kabla ya nun. Mithalun ala dhalik, mfano ahda al-ustadhani ila tilmidhaini kitabain. Ahda al-ustadhan ila tilmidhaini kitabain, walimu wawili ama maustadhi wawili wamewapa wanafunzi wawili vitabu viwili. Sentensi hii tunakuta kuna muthanna tatu. Muthanna ya kwanza ipo katika hali ya rafa, ni marfu. Muthanna ya pili ipo katika hali ya jar kwa sababu imetanguliwa na harfu al-jar ila, na muthanna ya tatu ipo katika hali ya nasb ambayo ni maf'ulun bihi. Tukiarabu hii sentensi tunasema ahda fi'lu madhi mabni ala al-fath. Zain, fi'lu madhi mabni ala al-fath. Ahda maana yake kumpa zawadi au alimpa zawadi. Al-ustadhani kwa vile wao ndio watendaji wanasema fa'ilun marfu' wa alamatu raf'ihi al-alif Alama ya rafi yake ni alif na sio dhamma hapa. Wa alamatu raf'ihi al-alif niyabatan an dhamma, alama ya rafi yake ni alif ambayo imekaa niaba ya dhamma. Li'annahu muthanna. Kwa sababu gani hapa alif ikakaa niaba ya dhamma wala haikuja dhamma yenyewe? Kwa sababu hili jina ni muthanna, na muthanna hii ndio sheria yake inavyoirabiwa. Ila harfu aljar mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. At-tilmidhaini ismun majrur wa alamatu jarrihi al-ya niyabatan anil kasra. Alama ya jarri hapa, alama ya jarri ni ya ambayo imekaa niaba ya kasra. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili jina ni muthanna, li'annahu muthanna. Neno la mwisho pia ambalo ni kitabaini, hili ni maf'ulun bihi kwa sababu ndio vitu ambavyo vimetolewa, then ndio vitu ambavyo wamepewa zawadi. Idhan kitabain maf'ulun bihi, maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi alya aidan, wa alamatu nasbihi hal kadhalika ni ya kama ismu majrur, kama katika hali ya jar. Alama ya nasbu ni ya kama ilivyokuwa katika hali ya jar. Rafa peke yake ndio alifu, alamatu nasbihi alya niyabatan anil fatha. Hapa husemi niyabatan anil kasra kama katika neno la nyuma, kwa sababu hapa hii ni mansub na asili yake nasbu ni fatha. Kwa hiyo asili yake hapa iwepo fatha. Kwa hiyo hii ya imekuja kukaa niaba ya fatha na sio kasra. Li'annahu muthanna, kama kawaida unamalizia hivyo, li'annahu muthanna, kwa sababu hili jina ni muthanna na sio ism mufrad, na sio ism mufrad ambalo linairabiwa kwa haraka fatha, kasra, dhamma au jamu at-taksir au jamu al-muannath salim. Tuchukue mfano mwingine. Mfano mwingine, akhbara almudarrisun at-talibat an fadli alwalidain. Akhbara almudarrisun at-talibat an fadli alwalidain. Katika sentensi hii kuna aina tatu za majina, kuna aina tatu za majina ambazo zote tushazisoma. Kwanza kuna kitendo, then kitendo hicho fi'l madhi mabni al fath. Halafu baada hapo kimefuatiwa na jama' al-mudhakkar salim ambayo hii pia inairabiwa kwa hurufu. Halafu baada hapo ikafuatiwa na jama' al-muannath salim ambayo hii inairabiwa kwa haraka. Halafu kuna harfu al-jar, halafu kuna ismun mufrad, kuna ismun mufrad ambayo ni fadl, then halafu na kuna alwalidain, hii ni muthanna. Kwa hiyo katika sentensi hii kuna fi'lu madhi na kuna majina manne ambayo yote tushasoma. La kwanza ni jamaa al-mudhakkar salim, halafu jamaa al-muannath salim, halafu ni al-ismu al-mufrad, halafu ni muthanna, pamoja pia na harfu al-jar ambayo ni an. Maana ya sentensi, walimu waliwaambia wanafunzi wa kike kuhusu fadhila za wazazi wawili, kuhusu fadhila na ubora wa wazazi wawili. I'rabu yake akhbara fi'l madhi mabniun ala al-fath, al-mudarrisuna fa'ilun marfu' wa alamatu raf'ihi al-waw niyabatan 'an ad-dhamma li'annahu jam' mudhakkar salim. At-talibati unasema maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi al-kasra niyabatan 'an al-fatha li'annahu jam' muannath salim kama tulivyosherehesha. An harfu al-jar mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Fadli ni ismu majrur bi'an wa alamatu jarrihi al-kasra adh-dhahira ala akhirih, wa alamatu jarrihi kasratun dhahira ala akhirih, kwa sababu ni ism mufrad na ism mufrad inapata jarri kwa kasra. Na hii ism mufrad hapa ni mudhaf, yani imeegemezwa na jina lililoko mbele yake au imeambatanishwa au limeambatanishwa na jina ambalo liko mbele yake. Kwa hiyo hii fadl unasema ni ism majrur na wakati huo pia unasema ni mudhaf. Tamam. Na alwalidain ni mudhaf ilayhi, ni jina ambalo la mwisho, yani haya majina mawili yameingiliana. La mwanzo linaitwa mudhaf na la pili linaitwa mudhaf ilayhi. Hii tutakuja kuchambua kwa undani kabisa, lakini cha muhimu ni kwamba hili la mwisho ambalo linaitwa mudhaf ilayhi huwa linapata jar, linapata hukumu ya jar, kana kwamba vile limeingiliwa na harful jar. Kwa hiyo nasema alwalidain mudhafun ilayhi, jina lake linavyoitwa linaitwa mudhaf ilayhi, mudhafun ilayhi majrur ambalo imepata jar, wa alamatu jarrihi alya niyabatan anil kasra li'annahu muthanna. Na mifano iko mingi ya muthanna, hata katika Qur'ani ipo rajulani, imekuja katika Qur'ani rajulaini, wadrib lahum mathalan rajulaini, imekuja jannataini. Jannataini maana yake ni mabustani mawili au mashamba mawili, na rajulaini wanaume wawili. Pia imekuja katika Qur'ani aljam'an, aljam'an ni makundi mawili, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an, hal kadhalika fi'atani au fi'ataini katika hali ya jar au nasb, pia ni makundi mawili. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.